Yes, karibu mwanamichezo katika update mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania na nje ya soka la Tanzania. Hiki ni kituo chako bora kabisa pekee ambacho utapata update sahihi, update kwa wakati, hakuna mbambamba. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya wananchi jana kupoteza mabao 3-0, 3 kwa mtungi katika ardhi ya Algeria dhidi ya CR Belouizdad. Ni mechi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Young Africa wakapoteza usiku mkubwa ambao umeacha majonzi kwa mashabiki wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa mchezo huu ambao waliamini huenda wangepata chochote kitu, lakini hatimaye wakawa wamepoteza mechi hiyo. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema, nawakumbusha tu kwa nia njema, mechi ya Young Africa inayofuata Afrika ni dhidi ya Al Ahly kutoka Egypt. Hawa wanajiita National Al Ahly. Lakini pia uwezekano wa Young Africa kufungwa klabu bingwa mechi mbili mfululizo umefika asilimia 99.9999. Na sema hivi, marehemu naye alikuwa na mdomo sana isi. Mechi inayofuata Young Africa ni dhidi ya National Ahly, lakini pia uwezekano wa Young Africa kupoteza mechi mbili mfululizo katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika umefika asilimia 99.9, ambapo Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa wananchi watakuwa wenyeji wa mchezo dhidi ya National Al Ahly. Pia kakazia kwa kusema kwamba Young Africa walikuwa na mdomo sana na kumekuwepo na stori nyingi kwamba Young Africa walikuwa bize kutengeneza mabango ya 5G ambayo walipandisha mnara huo kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, wakaamini wanaweza kufanya makubwa katika michuano hii ya kimataifa. Hatimaye wameingia kichwa kichwa, wametolewa kichwa, wamebaki na shingo, wamerejea Tanzania tena kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly. Nini maoni yako kama mdau wa soka Tanzania kuhusu hiki alichokisema mzee wa Kaliua Oscar Oscar mara baada ya mchezo wa raundi ya kwanza ya hatua ya makundi katika kundi D la Young Africa wakipoteza alama tatu muhimu na wakiruhusu magoli matatu katika nyavu zao kutikiswa? Yes, tunaweza kusema timu kubwa imepoteza, lakini timu kubwa bado haijapoteza malengo. Ndoto na mafanikio vitafikiwa ikiwa tayari bado wanao uwezo na uwezo wa kukusanya alama 15 ambazo zimesalia katika michezo mitano, michezo mitatu katika ardhi ya nyumbani na michezo miwili katika ardhi ya ugenini. CR Belouizdad watarejea tena katika ardhi ya Tanzania. Ikumbukwe tu msimu uliopita wakati Young Africa akianzia ugenini dhidi ya US Monastir alipoteza kwa bao 2-0. Baada ya hapo akaja kalipa kisasi katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium kwa kumfunga naye bao 2-0 na hatimaye wakaweza kusonga mbele zaidi. Msimu huu Young Africa anahitaji alama 10 muhimu ili aweze kupita kwenye kundi lake kwenda kucheza hatua ya robo fainali ambapo anao Al Ahly, lakini pia CR Belouizdad na Medeama FC ya kutoka Ghana. Young Africa ataweza kutoboa katika kundi hili ambalo tayari ameanza safari vibaya, akianzia ugenini anakuja tena kuendelea nyumbani na nyumbani anakutana na Al Ahly ambao tayari watakuwa wamecheza mchezo wao dhidi ya Medeama. Kwa hiyo watakuwa tayari kama watashinda mchezo wao wa leo watakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri. Wakija Dar es Salaam itakuwa ni piga ni kupige. Afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Africa ameweka wazi kuwa mchezo wao dhidi ya Al Ahly kutoka Misri utakuwa ni mchezo wa jasho na damu, utakuwa ni mchezo wa kupiga ni kupige mpaka mtu apasuke, mpaka jitu lipasuke, alama tatu zisalie katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Wewe unadhani kama mdau wa soka Tanzania, Young Africa kwa mechi zilizosalia atashindwa kupata alama 10 ili aweze kusonga mbele ikiwa kundi lake bado nafasi ipo kubwa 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 mno, alama 15 hapa katikati. CR Belouizdad unaweza kapoteza mchezo unaofuata, Ahly pia anaweza kapoteza. Kwa hiyo kikubwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kinachozingatiwa ni uwanja wa nyumbani unaotumia vyema zaidi. Ndicho walichokifanya CR Belouizdad kuhakikisha wanavuna alama tatu zote muhimu katika uwanja wao wa nyumbani. Mahesabu ya ugenini yatakwenda kufanyika baadaye, ndicho ambacho Young Africa wanajiandaa nacho. Wanahakikisha wanapata alama tatu muhimu katika ardhi ya nyumbani dhidi ya Al Ahly hapo Disemba 2 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Kisha baada ya hapo mahesabu tena kwenda kutafuta alama tatu muhimu kule Ghana dhidi ya Medeama FC yataanza, na ndipo safari ya wananchi itakapokuwa imefikia asilimia 50 za kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka wa 2023 2024.